Mexico Oktoba 24. Bernard Okumu, Darubini Michezo.
Zaidi ya wanariadha 24,000 wamejiandikisha kushiriki katika makala ya 21 ya mbio za marathoni za Nairobi Standard Chartered zitakazoandaliwa Oktoba 27 katika bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi. Kwingineko, mshindi wa nishani ya fedha katika mashindano ya riadha duniani ya mbio za mita 10,000 Daniel Simiyu Ebenyo atashiriki kwa mara ya kwanza mbio za marathoni za Chicago zitakazofanyika wikendi hii. Tazama.
Lizi kujisajili kwa mbio hizo kunatarajiwa kukamilika Oktoba 13 huku wakiangazia kuwasajili takriban washiriki 25,000.
Our target was 23,000 runners, but we've increased to 25,000 runners. So far, we've registered 24,000. So we've got about 1,000 spaces. Originally, we planned to close registration by 13th of October, but because of the demand, once we hit the number of 25,000, we will close.
Mbio hizo zinajumuisha mbio za kilomita 42, nusu marathoni, kilomita 10 na kilomita 5. Mkondo wa mbio hizo unatarajiwa kusalia jinsi ulivyokuwa mwaka jana wakati zilipopandishwa hadhi.
Our vision is to become a world major. And we've been taking steps towards that. So our race was already certified by AIMS. So the route measurement is certified by AIMS. And by getting into the World Road Race label, we join the global calendar for marathons. What that does is that it gives us visibility to international runners, and it also allows anyone who runs within our race to use the time that they are using in our race to join other races.
Wakati huo makala mwaka huu ya mbio hizo yamepokea ufadhili wa shilingi milioni 172.
We have sponsored to a tune of 1.75 million, and mainly we are providing screens to Standard Chartered to use in eternity as they do their marathons, and we'll also be rewarding sports, the key winners.
Just to build long-term relationships with people who believe in causes like this. Stanchart have something called Future Makers, which is about empowering different people, from whether it's women, whether it's women in tech, people with disabilities. They have this program called the Future Makers. And for ourselves, this is something we believe in. As Kenyans, we need companies that believe in empowering ourselves.
Washindi wa mbio za kilomita 42 watatuzwa shilingi milioni 2, ilhali washindi wa nusu marathoni watapokea shilingi 300,000. Kwingineko, mshindi wa nishani ya fedha katika mashindano ya riadha duniani mwaka 2023 Daniel Ebenyo Simiyu atashiriki kwa mara ya kwanza mbio za marathoni za Chicago zitakazofanyika wikendi hii. Ebenyo atawania ubingwa wa mashindano hayo pamoja na wanariadha wengine wakiwemo Amos Kipruto kutoka humu nchini. Waandalizi wa mbio za marathoni za Chicago wamefichua mipango ya kumbukumbu ya Kelvin Kiptum ambapo kila mwanariadha atapewa kibandiko cha ukumbusho. Bernard Okumu, Darubini Michezo.
Ni hayo tu kwenye sport.